Bwana azibariki pete hizi mtakazovikana ziwe ishara ya mapendo na uaminifu.
Kwa siku ya leo nimefika katika hospitali ya Nkoaranga iliyopo katika wilaya ya Arumeru mkoani Arusha. Na sababu kubwa iliyonileta kufika hapa ni kwa ajili ya kuzungumza na kijana anayefahamika kwa jina la Agustino Hamisi, ambaye kijana huyu picha zake pia zimesambaa katika mitandao mbalimbali ya kijamii akionekana anafunga ndoa na mpenzi wake huyo akiwa hospitalini. Na siku hiyo inaelezwa kwamba siku aliyofunga ndoa hiyo eneo la hospitali ya Lutheran iliyopo wilaya ya Karatu mkoani Arusha ni baada ya kupata ajali ya pikipiki ambayo iligongana na gari. Na ni kipi hasa ambacho kilisababisha ajali hiyo ya bodaboda? Tupo hapa kwa ajili ya kuzungumza naye, na kipi hasa ambacho kilimlazimisha kufunga ndoa siku hiyo wakati yeye akiwa hospitali badala ya kusubiria apone kwanza ndipo aje afunge ndoa baadaye. Yote haya atayajibu kijana huyu Agustino Hamisi anayefahamika kwa majina hayo. Mimi ni Profit Manga, kama nilivyokujuza hapo awali, tunakwenda kuungana moja kwa moja na kijana huyu.
Naitwa Agustino Hamisi, kitaaluma ni mwandishi wa habari na nimefanya kazi muda mrefu kwenye kituo cha redio Habari Njema kipo Mbulu pale. Kilichotokea mwezi wa 11 tulikuwa tumepanga kufunga ndoa na mchumba wangu tarehe 20. Kwa hiyo kwenye hizo tarehe, hasa hii wiki ya mwisho tulikuwa tunafanya maandalizi tu polepole na nini. Sasa hiyo tarehe 20 yenyewe palipokucha asubuhi tulikuwa tumepanga na yule shahidi yangu msimamizi yule kwenda kunyoa, na yeye ndo alikuwa na uhitaji mkubwa wa kunyoa. Yaani nilikuwa sio sana kwa sababu nilinyoa siku ya send off, Alhamisi tulienda send off, kwa hiyo labda afanye tu scrubbing kidogo na nini. Sasa nilikuwa nimeamka kwanza mapema tu saa 12. Lakini sasa sikuwa najua kingine chochote kinaweza kutokea. Ilipofika saa 1:17 nikampigia yule msimamizi wangu kwamba mimi nakuja, tukutane madukani. Nyumbani ni Rhotia pale. Nikamwambia tukutane madukani hapo maeneo ya Sheli, ili mimi nikifika tu tuchukue gari tutembee. Nyumbani kuna pikipiki, kwa hiyo tukaondoka na pikipiki ya nyumbani. Tena nakumbuka neno la mwisho nilimwambia binamu yangu alikuwa anaendesha pikipiki. Nilimwambia, "Asi, unataka nikulipe shilingi ngapi ili tuondoke?" Kwa sababu yani mimi nilikuwa nasubiria tuondoke, yeye kama alikuwa na delay hivi. Nilipomwambia hivyo ndo akaja tukaondoka. Kikweli tulikuwa tunatembea mwendo wa kawaida sana. Njiani na mimi nilikuwa napiga simu nyingi tu, nyingi tu. Sasa kabla sijafika kwenye eneo la ajali, nilikuwa naongea na simu moja. Kwa nimekata ile simu, nilikuwa nimeshika simu yangu hivi, hata mbele sijaangalia. Yaani ghafla nilisikia kelele ya dereva. Na mimi kuangalia mbele gari hiyo mbele yetu, kwa sababu ilikuwa ni sehemu ya kona pale pale. Si tukamkwepa, akatufuata kule kule, akatugonga. Tumegongwa na akatuburuta kweli, kwa sababu ilibidi warudishe gari nyuma ndo si tutoke. Sasa tumetoka pale, mimi nilikuwa nikiangalia mguu, nilikuwa naona sina mguu. Lakini yule binamu yangu alikuwa analia sana, nikahisi kama atakuwa ameumia vibaya sana. Baada hapo tukapata huduma ya kwanza, gari ile ile tugonga ndio ikatuchukua hapo kutupeleka hospitali ya Rhotia pale.
Ilikuwa gari aina gani?
Ni Land Rover, lakini cha ajabu kabisa hiyo gari yenyewe ilikuwa inaenda nyumbani kwa ajili ya masuala ya sherehe. Ni moja kati ya magari ambayo yamepangiwa kazi kule nyumbani, na lile ilikuwa ni gari la kubeba watu wa tarumbeta na nini. Kwa hiyo tayari dereva alikuwa amebeba na watu wake, walikuwa wanaenda nyumbani.
Na ajali ilikuwa imetokea eneo gani kwa Karatu pale?
Ni Rhotia pale, karibia na geti la shule ya msingi Rhotia. Wana geti pale karibia na kuna sehemu huwa wanatumia kama gulio siku ya Jumapili, ndio ajali ilitokea pale. Kwa sasa tukapelekwa hospitali ya Rhotia. Kufika pale, pamoja na kwamba mimi nilikuwa siuoni mguu wangu hasa kwa huku chini, lakini bado nilikuwa namwaza binamu yangu kwa sababu nilikuwa nasikia anapiga makelele sana. Bahati nzuri, na nilikuwa nawaomba sana kwenye gari, naomba msimwambie nani, msimwambie baba kama nimepata ajali.
Msimwambie. Wananiambia sasa itakuwaje tusimwambie? Nikamwambia hapana, yani tumepambana sana na baba kuandaa hii siku. Na lakini pia nimemwacha nyumbani sasa hivi tu. Nikamwaga naenda saluni, narudi kuja kuvaa, alafu twende tukamchukue bibi harusi ambaye tangu saa 12 alikuwa tayari yupo saluni, 12 kamili alikuwa tayari yupo saluni anatengenezwa. Sasa nikawa naomba msimwambie baba, msimwambie baba. Wanasema hamna, tutatumia tu akili ya kumwambia. Tufika pale hospitalini, naona manesi, madaktari wana wote pale. Wanatoka wanaingia, wanatoka wanaingia, wanatoka wanaingia. Nikasikia tumpe referral aende hospitali ya Karatu Lutheran. Sasa wakati ule wote mimi nilikuwa nasikilizia kama nitasikia sauti ya baba. Nilipita kama dakika 5 nikawa nasikia sauti ya kelele. Kwa alikuja mdogo wangu mmoja akawa amechanganyikiwa. Afika pale aliponiangalia mimi haoni mguu na yeye alichanganyikiwa. Akawa anapiga makelele. Sasa mimi nikawa namuita kwa dirisha naambia wewe ni kamanda. Usiogope, mimi sijaumia. Wewe tulia, mimi sijaumia, narudi sasa hivi hivi tu. Bahati nzuri wakati nataka kupandishwa kwenye ambulance baba naye akaja. Ndio mtu pekee ambaye alinipa moyo mkubwa sana. Kwa sababu akaniambia hata usijali, kila kitu kitaenda kama tulivyopanga. Nakumbuka wakati huo naondoka nyumbani, tulikuwa tunafanya sherehe nyumbani pale. Tulishachinja dume mkubwa. Yaani mimi naondoka dume alishachinjwa, watu wa kupika walishaanza kupika. Shopping zote zishafanyika, ukiingia store kuna kila kitu, vinywaji nini nini nini. Umeona? Sasa baba akaniambia usifanyaje? Usijali, kila kitu kitaenda kuwa sawa. Mimi nikahisi tu mzee ananidanganya, kitu kitaenda sawa vipi? Sina mguu huko chini. Nilikuwa sioni kabisa vidole vyangu, yani nikiangalia hivi sioni vidole. Kumbe palikuwa pamevunjika afu ikakunjia kwa chini hivi nafikiri. Sasa tumeenda kimbizwa na ambulance hapo mpaka hospitali ya Karatu Lutheran. Kufika hapo, kwanza nikiwa njiani kuna marafiki zangu wengi tu walikuwa wanakuja. Wengine kutoka ofisini kule, wengine kutoka Babati ambapo pia naishi Babati, mara nyingi Babati. Kwa hiyo walikuwa wanakuja waandishi wengi tu. Ikabidi nitoe ile simu, niombe simu yangu. Nikatoa namba, nikamwambia sasa naomba wapigie hawa. Waelezeni tu kilichotokea. Kama watakuja hospitali sawa, kama wataenda nyumbani sawa, kwa sababu wanaweza kufika pale Rhotia kusiwe kuna taarifa. Lakini pia kitu ambacho pia kilinitia moyo ni wingi wa watu waliokuja hospitali ya Rhotia. Lakini pia tulipofika Lutheran pale ndio balaa, kuna watu walitangulia kabla yangu mimi kufika Lutheran, akiwemo mchumba na watu wengi sana walifika pale. Kufika pale wakaniingiza kwenye chumba cha upasuaji. Sasa kufika pale wakaniambia upo na nani? Mimi nikamwambia babangu yuko nje hapo. Maana kumbe wao walikotaka kujua shuhuda ile ukikubali kufanya operation na nini na nini na nini. Nikamwambia baba yuko nje hapo. Baada hapo akawa amenichoma sindano ya kupoteza network. Sababu nilikuwa niko pale afu nilikuwa nahisi niko Misri wapi wapi, nilikuwa naona vitu vingi. Nashukuru Mungu. Yaani maamuzi waliofikia walitaka wanikate mguu. Sasa baba alikataa. Babangu mzazi akasema hapana, tupambane hadi tufike mwisho kabisa. Ikishindikana labda tufike uamuzi huo. Lakini kwa sasa hivi hapana. Nipeni tu referral kwenda popote tofauti na hapa. Kwa hiyo tulikuwa tunatajua hospitali nyingi nyingi hapo na nini. Baba akiwa anashughulikia hilo, na mimi ndo nikatolewa nikapelekwa wodini. Kwa wodini baba akanifuata tena. Akaniambia hata usijali, kila kitu kitakwenda sawa. Tunafunga ndoa leo. Tumeshaongea na padri kwa sababu kanisani kwetu kulikuwa kuna ndoa tatu. Sasa padri alipopewa taarifa, maana yake akafunga zile mbili, akamwambia kijana akitulia akili zikirudi kawaida atakuja kufunga popote nilipo. Unaona? Kwa hiyo nikapelekwa wodini pale, nikakaa, baadaye tukatafuta chumba nikapelekwa pale. Tumekaa by saa, nafikiri ni saa 8 ndo akaja paroko wa parokia Rhotia pale. Akaja, akawa alikuwa na bosi wangu wa kazini na watu wengine wa kazini kule ambao walikuwa wamekuja. Wakaja wakaniambia tunafunga ndoa. Wakati huo pia tayari mchumba alishamwambia ajiandae aje. Kwa alirudi saluni akajiandaa akaja.
Na alikuwa anafahamu kwamba umepata ajali mchumba wako saa hiyo?
Nilimkuta hospitali ya Haydom na mradhi hospitali ya Lutheran Karatu. Wakati sisi tunatoka Rhotia kule, nafikiri tayari alishapigiwa. Na hata leo nilikuwa namuuliza nani alikupigia simu, hajui. Ila alipigiwa simu akaambiwa. Kabidi wao wakimbilie kule hospitalini. Na nilimkuta wakati napelekwa ndani kule, nilimuona. Umeona? Kwa hiyo baada akaja, kilichokuwa kinatakiwa ni mimi tu niwe na akili timamu, nisilazimishwe. Na kweli tukafanya ile misa ndogo, ile sehemu ya ndoa tukafanya, tukafanikiwa na tukamaliza. Baada ya kufunga ndoa ndo mambo ya refu ilikuwa imekaa sawa, ndo nikaletwa hospitali ya Nkoaranga hapa Meru.
Wakati unaambiwa kwamba upo hospitali lakini utafunga ndoa, hiyo hali wewe ulichukuliaje?
Unajua mara ya kwanza mimi nilikuwa nafikiria vitu vingi sana. Kwanza mguu wangu. Pili nilikuwa namfikiria pia binamu yangu, aliniumiza sana kwa kweli. Kwa sababu namna alivyokuwa analia, nilikuwa nahisi hata nimeshampoteza. Afu yeye ndo alikuwa anaendesha pikipiki. Kwa hiyo yeye ndo aligongana na gari, mimi nilikuwa nyuma. Umeona? Tatu sasa nilikuwa nawaza, hii balaa la wapi? Nimeamka asubuhi vizuri tu. Nikifikiria zile dakika 5 6 nilivyokuwa nachelewa chelewa kuondoka nyumbani, labda Mungu ndo alikuwa ananionyesha. Umeona? Kwani nilikuwa najiuliza maswali mengi sana, lakini baba alivyoniambia tutafunga ndoa, ukweli nilirudi kawaida. Nilijikuta nimepona kwa sababu walikuja watu wengi sana kwenye hicho chumba ambacho tumefunga ndoa. Walikuja wengi sana. Na nilikuwa naongea nao vizuri tu kwamba hata msijali, kila kitu kinaendelea. Sisi tukifunga ndoa hapa, hakikisheni wote mnaenda nyumbani mkafanye kile ambacho kimeandaliwa. Naomba hata mtu mmoja hapa asiondoke. Tuende nyumbani wote tukasherekee. Sasa watu unajua nilikuwa nawapa moyo vile. Wanaona mimi niko kitandani lakini nawaambia waende nyumbani. Tena nilikuwa nawaambia na mimi nitakuja baadaye. Umeona? Baadaye tulipotoka pale tukafanya na zoezi la keki. Ndio ikabidi wakati watu wanaondoka nikamwita mchumba.
Sasa tayari umeshafunga ndoa, huyo ni mke wako kwa wakati huo.
Mke wangu nikamwambia, wewe jikaze tu. Nenda nyumbani, fanya inavyowezekana. Uzuri wale mashahidi wapo, wasimamizi wale. Alafu pia nilimteua mdogo wangu pale pale, mdogo wetu wa mwisho nyumbani. Nikamwambia utakaa na bibi harusi. Kufika nyumbani kula pamba kama kawaida, utakuwa ukumbini pale. Umeona? Kwa hiyo ilikuwa ngumu, lakini nimeona picha, tukio lilikuwa zuri kweli na watu walikuwa wanafurahi kweli kweli, kwa sababu tu ya vile ambavyo mimi nimewatia moyo kwamba mimi niko vizuri sana, na pia taarifa ambayo walikuwa wanapata sasa baada ya kufika huku, sababu kule taarifa ilikuwepo ni ya katika mguu, lakini pia taarifa iliyoko mtaani ni kwamba jamaa hana mguu. Umeona? Lakini sasa tumefika huku, zile taarifa ambazo walikuwa wanapewa na kuendelea, walikuwa na moyo. Kwa sherehe ilifanyika vizuri kabisa.
Na ulisafirishwa siku hiyo?
Nilianza safari siku hiyo hiyo baada ya kufunga ndoa saa 8. Kwenye saa 9:10 tulichukua ambulance ya halmashauri ya Karatu pale, tukaja mpaka hapa. Kwa sababu yote ilikuwa ni baba alikuwa anajitahidi kupigana kuhakikisha kwamba anafika hatua ya mwisho kabisa ndo aanze kukubali kukatwa mguu na nini. Unajua pale nimefika hiyo hospitali nilioenda hawakupiga hata x-ray, afu walikuwa wananiambia nakatwa mguu. Kwa hiyo ilikuwa ni changamoto kwangu hiyo. Na mimi wakati wanauliza niko na nani, mimi moja kwa moja nilimtaja baba kwa sababu nilikuwa najua hawataweza kufanya kitu cha ajabu mbele ya baba. Umeona? Kwa hivyo tunashukuru tulifika hapa tukapokelewa vizuri. Wakati huo tayari nishafunga ndoa na pete yangu mkononi. Nikawaeleza niliwakuta hapa madaktari na nini. Siku hiyo usiku wakanisafisha. Japo nilikuwa na hali mbaya pia kwa sababu nilikuwa napoteza, nakata moto, watu wanasema hivyo. Nilikuwa napoteza network mara kwa mara wakati nimeingizwa sehemu ya kuangaliwa, lakini kuanzia jana nilifanyiwa upasuaji nafikiri wa zaidi ya masaa 3. Na walikuwepo madaktari wengi na wahudumu karibia 6. Tangu nimetoka pale, kwanza jana ndo nikauona mguu wangu. Achana hiyo, tangu juzi, jana asubuhi wakati nimetoka operation ndo nimeona ninao vidole kumbe. Unaona? Kwa hiyo ile ilinifariji sana. Sababu unajua nilikuwa najiuliza hapa sasa hivi nitakuwa kama sina mguu itakuwaje? Unaona? Kwa ndo Mungu ashukuriwe Mungu, nimetoka kwenye chumba cha upasuaji Mpaka leo kwenye saa 5 hivi ndo nimeletwa huko wodini. Niko vizuri kabisa, pamoja na kwamba kuna sehemu na nimevunjika kwenye mifupa na kuna sehemu pia nyama ile ilitawanyika, sababu najua ile barabara niliyogongewa ilikuwa sio lami. Nilikuwa nabakiza dakika moja kufika kwenye lami. Kwa hiyo ameweka mora. Sasa tulipoingia uvunguni mwa gari, afu akatuburuza kidogo ule mguu, na huu mguu wangu mimi ulikuwa uko upande wa chini. Huu hapa ambao ulikuwa upande wa juu haukuwa na shida kabisa. Huu upande wa chini ndio ulikuwa na shida. Kwa nimetolewa mawe mora ile imeingia huku na nini na nini. Lakini nashukuru naendelea vizuri.
Ni pikipiki ya aina gani mko nayo?
Ni toyo. Ni toyo, ni pikipiki tu ya nyumbani. Ni toyo ambayo tumeondoka nao nyumbani pale kwa ajili ya yeye anifikishe mpaka kwenye lami, alafu pia alikuwa na nguo za kuwapelekea bibi zangu. Wakati wa kujiandaa na harusi pia niliwashonea bibi zangu wawili nguo. Kwa hiyo nilimwambia twende, ukinifikisha kwenye lami wakati mimi napanda gari, urudi kwa uingie kwa huku kwa kina bibi, uwapelekee nguo ili na wao wapendeze waje kwenye tukio. Kwa hiyo walishashonewa nguo na nini. Kwa hiyo yani issue kubwa siku ile ilikuwa ni issue za harusi tu.
Na ni maneno gani ambayo labda unaweza kuyakumbuka kati hiyo unafunga ndoa padre alikwambia?
Ukiachana na zile ishara ambazo tulikuwa tunafanya pale, ile mwenzangu pokea pete iwe ishara ya upendo wangu kwako na nini. Lakini pia padri pia alinifariji sana. Wakati amefika pale tulianza kwa kupiga story. Alikuwa amechangamka sana. Na mimi sasa nilikuwa nimechangamka zaidi, kwa hiyo yeye akasema hakuna shida, na akaniambia mimi ndo nitaenda kukaa badala yako kwenye sherehe. Kwamba tukitoka tu hapa tunawasha magari tunaenda nyumbani. Mimi nikaamini hiyo, nikasema sasa kuna shida gani kama padri mwenyewe anatoka hapa anaenda nyumbani. Ndugu jamaa na marafiki ambao walikuja wengi, sijui hata taarifa wametoa wapi. Wengine nilosoma nao, wengine siwajui, mtu anakuja ananiambia ananifahamu mimi, lakini mimi simjui. Ananipa pole. Wale wote walikuwepo pale na walikuwa wananitia moyo. Umeona, wengine walikuwa wananiambia utapona, utapona, utapona. Kwa hiyo nilifarijika sana.
Baada ya kuzungumza na mgonjwa ambaye yeye amefanyiwa upasuaji katika hospitali ya Nkoaranga, sasa tunazungumza na upande wa madaktari pamoja na uongozi wa hospitali wenyewe unasemaje kuhusiana na maendeleo ya afya ya kijana huyu Agustino Hamisi.
Kwa majina naitwa Frank Godwin, ni katibu hospitali ya Nkoaranga. Ni kweli tulimpokea mgonjwa anaitwa Agustino Hamis, na mgonjwa huyo alifika hospitalini kwetu akiwa ana majeraha ya kuvunjika mguu na amepatiwa matibabu, na kwa sasa hivi bado yuko wodini anaendelea na matibabu, na atakapokuwa amerejea katika hali yake ya kawaida ataruhusiwa na kurejea nyumbani. Huduma ambazo anapatiwa sasa hivi ni zile huduma za wodini, kwa sababu ni mgonjwa ameshafanyiwa operation. Kwa hiyo anafanyiwa huduma za kusafisha kidonda na kuangalia wapi kuna changamoto, na ataendelea kutibiwa kadri ya ugonjwa wake unavyokwenda. Na tunaomba sisi kama hospitali ya Nkoaranga ni hospitali ambayo tuna daktari bingwa mifupa, ni daktari ambaye anafanya operation zake kila siku, kwa hiyo uhitaji wa damu ni mkubwa. Kwa hiyo kwa wananchi tunaomba sana, kama kuna yote atakayewiwa kuja kuchangia damu anakaribishwa, kwa sababu kuchangia damu ni swala hiari, lakini pia tunapochangia tukumbuke kwamba tunawasaidia ndugu zetu, wadogo zetu, kaka zetu na Watanzania wenzetu kwa ujumla. Kwa hiyo pale inapotokea kwamba mgonjwa amekosa damu, maana yake ni kwamba taifa linakuwa limekosa nguvu kazi. Kwa hiyo tunapochangia damu tunasaidia taifa kuwa na nguvu kazi kubwa na kuleta maendeleo katika taifa letu.
Kwa majina naitwa Gabriel Marco Mbua na ni mfanyakazi wa hospitali ya Nkoaranga hapa. Tumempokea Agustino. Kwa kweli mguu wake alikuwa amepata fracture. Jumapili tumefanyia operation. Kwa hiyo tunatumaini mguu wake unaendelea vizuri, unaridhisha. Sio sana alivyokuja, hata yeye mwenyewe naona leo yuko very happy. Kwa ni jambo jema. Tutaendelea kumwangalia angalia na kuobserve mguu kwamba unaendeleaje, na matibabu endelee kupunguza dawa, anapata dawa za maumivu, antibiotics na kufanyia dressing kwenye sehemu ambazo alikuwa amepata majeraha. Kiujumla tumpongeze. Kwenye maumivu ya mfupa mara nyingi huwa ni makali sana, mpaka amefikia hatua na alikuwa hajafanyiwa operation, ameamua kufunga ndoa yake. Ni jambo jema, tunampongeza kwa kweli, ameonyesha ujasiri pamoja na maumivu, lakini aliona yote kila Pande zote zilikuwa ni muhimu na zina uzito wake. Kwa hiyo aliamua kufanya yote kwa pamoja, alafu aendelee na safari ya matibabu. Kwa hiyo kweli yuko vizuri, tunaamini na sisi kwa mapenzi ya Mungu, na Mungu ataendelea kumpa nguvu na ujasiri wa kujiamini zaidi. Tutaendelea na dawa pia, na sisi tutatimiza wajibu wetu kama wafanyakazi wa afya, wahudumu wa afya, tutamsaidia mpaka pale atakapofikia hatua nzuri ya kupona na kwenda nyumbani.
Pokea pete hii
Mwenzangu, pokea pete hii
iwe ishara ya mapendo yangu
iwe ishara ya mapendo yangu
na uaminifu wangu kwako, kwa jina la Baba na la Mwana na la Roho Mtakatifu.
na uaminifu wangu kwako, Baba na Mwana na Roho Mtakatifu.
Mwenzangu, pokea pete hii iwe ishara ya mapendo yangu na uaminifu wangu kwako, kwa jina la Baba